Habari, karibu sana katika dukuzi ya vichwa mbalimbali vya magazeti vilivyochomoza na kuandikwa asubuhi hii ya leo ya Julai 23 mwaka 2024 kutokea nchini Tanzania. Na moja kwa moja nakamata gazeti Mwananchi mkononi mwangu. Gazeti hili limeandika Samia na siku 19 za kufumua. Rais Samia afumua baraza la mawaziri mara mbili ndani ya siku 19, sababu Makamba Nape kuwekwa kando za gusa, mfahamu mrithi wa Makamba. Habari kamili imeandikwa katika ukurasa wa 4 pamoja na wa 5 wa gazeti hili la Mwananchi asubuhi hii ya leo. Barua ya Joe Biden itakavyobadilisha siasa Marekani, sababu za utitili wa watu kambi za matibabu. Sababu gani hizi? Jipatie nakala ya Mwananchi asubuhi hii ya leo uweze kufahamu zaidi pia kuhusiana na hiyo habari. Ugumu kudhibiti wimbi la rushwa barabarani, ripoti maalum inapatikana katika ukurasa wa 6 wa gazeti hili la Mwananchi asubuhi hii ya leo. Miili ya wanawake yaokotwa kwenye korongo nje ya nyumba Dodoma. Mitihani ya taifa shubiri kwa walimu wa shule binafsi. Habari kamili imeandikwa katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Mwananchi asubuhi hii ya leo. Na kamata gazeti lingine mkononi mwangu kupitia na kutazama kile kilichoandikwa hapa. Gazeti Nipashe asubuhi hii ya leo limeandika mtego wa utapeli matangazo, viwanja vinauzwa na hati yamo, ukinunua viwili unapata kimoja bure, serikali yatoa angalizo. Habari kamili imeandikwa katika kurasa ya 3 ya gazeti hili la Nipashe. Wafugaji waje na staili mpya kulisha mifugo shambani usiku. Mtihani ulivyo kwa mwenye ulemavu, ana watoto watatu mwenyewe hajiwezi. Utakufahamu zaidi kuhusiana na habari pia jipatie nakala ya Nipashe, nenda katika kurasa ya 5. Mjue mwanamama kijana Kamala Harris anajiandaa kuvaa viatu vya mzee Biden. Ni kuhusiana na kile ambacho kinaendelea pale nchini Marekani. Wadau Nape Makamba wameenguliwa na haya. Yapi waliozungumza wadau? Jipatie nakala ya Nipashe asubuhi hii ya leo. Bingwa adokeza kasi kiharusi kwa vijana inatisha. Namna gani kiharusi kinatisha? Jipatie nakala ya Nipashe asubuhi hii ya leo uweze kupitia kile kilichoandikwa hapo. Na kamata gazeti lingine mkononi mwangu, gazeti Zanzibar Leo, kutazama na kupitia kile kilichoandikwa hapa kutokea visiwani Zanzibar. Gazeti hili limeandika BOT yafafanua ukomo mikopo ya serikali, Hemedi aridhishwa ujenzi wa skul za ghorofa Bumbwini. Habari kamili imeandikwa katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Zanzibar Leo. Dr. Karume ataka vijana waandaliwe kukabiliana changamoto. Kamala Harris atazamiwa kumrisi Biden kugombea uraisi. Habari kamili imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Zanzibar Leo. Watendaji wa serikali shirikianeni, Mhandisi Zena amezungumza hayo. Utakufahamu zaidi nenda katika ukurasa wa 2. Habari hiyo imeandikwa hapo pia kwa undani zaidi. Na kamata gazeti lingine mkononi mwangu, gazeti Uhuru asubuhi hii ya leo, kupitia na kutazama kile kilichoandikwa hapa kwenye vichwa vya mbele. Gazeti hili limeandika uteuzi utenguzi waibua wasomi wanasiasa nchini, ni unaofanywa na Rais Daktari Samia, wasema ni hatua muhimu katika kusimamia uwajibikaji. Habari kamili imeandikwa katika ukurasa wa 2 kuhusiana pia na hii ya uteuzi pamoja na utenguzi ambao ameufanya Daktari Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Dr. Biteko ashukuru makubwa ya Rais Samia. Habari kamili imeandikwa katika kurasa ya 5. Makubwa yapi? Maagizo ya Majaliwa kwa wakuu wa mikoa. Pia yaelekezwa kwa ma-DC yanahusu usimamizi wa miradi. Rais Mwinyi atekeleza ahadi vifaa vya uvuvi. Habari kamili inapatikana katika ukurasa wa 19 wa gazeti hili la Uhuru asubuhi hii ya leo. Na kamata gazeti lingine mkononi mwangu asubuhi hii ya leo, gazeti Habari Leo. Gazeti hili limeandika wasomi watoa neno mabadiliko serikalini. NIDA yaita wenye vitambulisho vilivyofutika. Mtoto aliyeibwa Shinyanga apatikana Geita. Habari kamili inapatikana katika kurasa ya 20 ya nakala hii ya Habari Leo. BOT, serikali inakopa kwetu inalipa. Biteko, udini, ukabila uepukwe, uchunguzi mitaa. Majaliwa agiza miradi ikamilike itoe huduma. Habari kamili inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Habari Leo asubuhi hii ya leo. Na kamata gazeti lingine mkononi mwangu, gazeti Majira, kutazama kile kilichoandikwa hapa. Gazeti hili limeandika walengwa 400,000 mpango wa tasafu wa ana umaskini. Wamwagia sifa Rais Samia kwa kuwawezesha kujimudu kimaisha, waanzisha miradi, wajenga makazi, wasema wapo tayari kupisha wengine. Samia azidi kusuka baraza la mawaziri. Habari kamili ipitie nakala ya Majira asubuhi hii ya leo, namna gani ambavyo Samia anazidi kusuka baraza la mawaziri. ACT Wazalendo wanachama milioni 10, silaha ya ushindi. NIDA wenye vitambulisho vilivyofutika virejeshwe. Habari kamili imeandikwa katika kurasa ya 4 ya gazeti hili la Majira. Jafo aitaka TIRDO kuainisha viwanda vilivyopo nchini. Wanachama milioni 10 kwa miezi 10 ni silaha yetu ya ushindi. Biden ampendekeza Kamala Harris baada ya kujiondoa mbioni. Visima vya Rais Samia kunufaisha kanda ya kaskazini. Habari kamili inapatikana katika kurasa ya 15 ya gazeti hili la Majira asubuhi hii ya leo. Na kamata gazeti lingine mkononi mwangu, gazeti wa Machinga, kupitia na kutazama kile kilichoandikwa hapa. Gazeti hili limeandika Majaliwa awapiga kitanzi ma RC, ma DC miradi ya maendeleo, asisitiza ianze kutoa huduma kwa wakati, aimiza makusanyo yote yaingie benki ndipo wapange matumizi. Habari kamili kuhusiana na Majaliwa kuwapiga kitanzi ma RC pamoja na ma DC, jipatie nakala ya Wamachinga. Habari hii imeandikwa katika kurasa ya mbele ya gazeti hili. Dr. Biteko, chagueni viongozi wa maendeleo serikali za mitaa, awataka wananchi kujiandikisha na kujiandaa kwa uchaguzi serikali za mitaa. Habari kamili imeandikwa katika kurasa ya pili ya gazeti hili la Wamachinga asubuhi hii ya leo. Mawaziri wa utalii Afrika wakutana Zambia. Chitanda awaonya wabunge CCM mkoa wa Kigoma. Habari kamili pia inapatikana katika kurasa ya 3 ya gazeti hili la Wamachinga asubuhi hii ya leo. Na kamata gazeti la mwisho mkononi mwangu, gazeti Mwanaspoti asubuhi hii ya leo, kupitia na kutazama hapa kilichoandikwa kwenye upande wa michezo. Gazeti hili limeandika Okejepha subirini muone, Kibu Simba kuna jambo, Kaizer Chiefs watua kwa Maxi, vigogo kumalizana Sauzi, ajibu aja mpya, Enzo kalizua tena. Habari kamili inapatikana katika ukurasa wa 15. Nyota mwingine wa kike atua ligi ya Ulaya. Nyota gani? Jipatie nakala ya Mwanaspoti asubuhi hii ya leo. Na mimi kufikia hapo sina la ziada katika dukuzi ya vichwa mbalimbali vya magazeti.
Vilivyoandikwa na kuchomoza asubuhi hii ya leo kutokea nchini Tanzania. Lakini kama bado huja subscribe YouTube channel yetu ya Habari Plus, hakikisha kwamba una subscribe ili uweze kupata habari zingine zitakazokujia hivi punde.